Jana ndo siku ambayo Baba Levo alifunga kampeni zake pale Kigoma mjini, lakini pia aliweza kusindikizwa na msanii wa muziki na CEO wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz, akiambatana na bibie Zuchu kwa ajili ya kufunga kampeni pale Kigoma. Sasa kufuatia yale ambayo aliyazungumza Diamond, alisema kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anaujua muziki hapa Bongo, lakini akaweza kubainisha wazi kama kuna mtu mwingine ambaye anajua zaidi yake ajitokeze. Lakini pia aliweza kuongelea swala zima la watu wenye degree, kwamba wasimtishe yeyote kwa degree zao, maisha yanahitaji akili na vitu kama hivyo. Sasa kufuatia yale ambayo aliyazungumza kwa siku ya jana, wengi wao wameyafurahia wakiona ni kawaida, lakini pia wengi wao wakiona mbona Diamond anajikuta nani hivi, kwamba hamna msanii ambaye anamfikia. Lakini pia wengi wao wakiona kwamba kwa nini azungumzie masuala mazima ya elimu, anatupa dongo kwa nani? Sasa hajamfurahisha pia Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video ikionyesha kwamba hajafurahishwa na yale ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz siku ya jana. Ameweza kuongea kwa hisia kali. Tumtazame hapa akiwa anazungumza kufuatia yale ambayo aliyasema Diamond Platnumz. Mtazamaji, hii ni Massae TV, lakini pia unakumbushwa kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali pindi tu yanapokuwa yakitokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Diana Massae.
Mwambino, punguza mdomo ndugu yangu, punguza mdomo. Kuna wasanii wengi wanajua kuimba na wanaweka heshima. Punguza mdomo kwa wasanii wenzio, weka heshima, mpumbavu wewe. Wewe unajiona yani eti hakuna msanii anaweza kufanya muziki. Kutoa hizo hiti zako tatu, kuwalipa watu hela na kuanza kufanyia collab ndio unaweka mdomo hivyo. Mimi binafsi ninaweza kushusha na nikakufuta kwenye ramani ya muziki. Punguza mdomo ndugu yangu, acha dharau. Kuna watu walikuwa na dharau leo wako wapi? Kuna kufa, mpumbavu wewe. Eti yeo kama kuna mwanamuziki yote anayejua aweke bato na mimi. Yaani kwa kutoa hizo hit song tatu na kuwalipa watu hela, punguza mdomo, maisha yapo hivyo, maisha yapo hivyo. Mpumbavu wewe. Unajiona una akili, unakaa unaongea upumbavu. Ndio maana ukui. Wasanii wenye akili hawezi kuongea. Huwezi kumuona Wizkid anaongea upumbavu kama huo. Huwezi kumuona Davido anaongea upumbavu kama hiyo. Huwezi kumuona Burna Boy anaongea upumbavu kama huo. Mimi binafsi ninaweza kukushusha na nikakutoa kwenye ramani ya muziki na usinifanye chochote. Chochote unifanye. Na kuondoa kwenye ramani ya muziki kwa njia yoyote ninayojua mimi na ufanye chochote. Mpumbavu wewe. Eti wewe unajiona nani wewe? Au unajiona wewe ufi? Kulikuwa na wanamuziki wakubwa kina AY, kina Mwana FA, kina nani. Hawajai kuzungumza upumbavu kama huo unaozungumza wewe. Jiheshimu bwana. Umenikwaza sana. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Waombe radhi wanamuziki wenzio. Unawakosea wanamuziki wenzio. Na nyinyi wanamuziki muwe na akili. Huyu mtu ambaye mnafanya naye collab, tazama maneno anaongea. Mna hang out naye, tazama maneno anayoongea. Amewadhihaki wote.